Ndio mlezi wenu, lakini mdau wa maendeleo. Leo ni tukio ambalo ni la kwanza, lakini sio la kwanza mimi kulifanya, la kwanza kwenu. Najua mtaweka rekodi kidogo. Mpaka tunafika hapa tunatimiza zaidi ya miaka 7 ya kuhudumia jamii. Ndele kama Ndele anatimiza miaka 7 ya kuhudumia jamii. Inawezekana kabisa watu wakafikiri kuna changamoto, kuna mikiki mikiki, lakini nataka niwaambie kipindi chote tangu nilivyoahidi zilizofuata zilikuwa ni baraka nyingi sana kwangu. Kwa hiyo nilipata baraka nyingi sana. Kwa hiyo nyinyi mlitumika kama baraka kwenye maisha yangu. Na nataka niwaambie kwa nini nilichagua kumaliza na kundi hili au kuendelea kwamba mwaka huu ni zamu ya kundi hili. Watu wanasahau kidogo. Wakati naanza kujitolea, nilianza mahususi kabisa na huduma za jamii. Na bahati nzuri hapa katibu wenu Manuel Lengwa nilianza naye kwenye matukio. Mimi ndio nilianza kutoa kompyuta 9 za mwanzo kabisa kwenye shule ya msingi ya serikali, shule ya msingi ya nilikosoma mimi, kama shukrani, na kubadilisha matokeo ya shule ile na kuwakarabatia. Lakini ndio mtu ambaye nilianza kutoa darasa kwa kujenga kwa hela zangu kukabidhi serikali. Nakumbuka enzi hizo mkuu wa mkoa alikuwa Amos Makalla, alipokea. Nakumbuka vizuri kabisa. Nilijenga kwa hela yangu, nafikiri ilikuwa kubwa kuliko hata nyingine ambazo watu wameiziona. Sasa inawezekana watu wanasahau kwamba Ndele ni yule yule. Ni yule yule anayesaidia bodaboda, ni yule yule anayesaidia bajaji, ni yule anayesaidia yatima, ni yule yule anayesomesha watoto. Sasa mara nyingi sana watu wanasahau kwamba kundi mnaoandika na kutangaza ni kundi muhimu sana na lenyewe. Kuna mmoja nilimtania nikasema hata waandishi wa habari na wao wanavyoandika mamilioni ya fedha kutolewa sehemu fulani, wangetamani kuyamiliki kiuchumi, lakini hawamiliki wakati fulani kwa sababu ya changamoto za hisa fulani. Wazo langu la kuanzisha jukwaa hili lilikuwa ni kusubutu. Nazungumza leo mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba kusubutu peke yake kumenipa mimi furaha kubwa sana. Leo tunao MJF, manake ni jukwaa la wanauchumi ambalo linahusu waandishi wa habari. Jukwaa hili likitumika vizuri litakuwa ndio jukwaa la kwanza Tanzania kuleta chachu ya waandishi wa habari kumiliki uchumi mkubwa kuliko watu wanavyofikiria. Kwa hili ndio jukwaa pekee ambalo sisi tunaweza tukawa ni pilot ya nchi nzima, tukaishawishi serikali na mashirika yasiyo ya serikali, wadau mbalimbali watumie jukwaa hili ili tuweze kupata na sisi fursa ya kumiliki mali, fursa ya kutoka kwenye maisha yale ya habari ya zamani na kuwa fursa ya habari ya kidunia sasa. Mwandishi wa habari akitoka kuandika habari naye akute afike nyumbani apokelewe na mlinzi, afunguliwe geti lake vizuri, naye apokelewe na familia, na familia iwe na uhakika wa kusoma sehemu nzuri, nawe na uhakika ya kesho yake kubwa. Hiyo ndio hoja kubwa iliyoanzishwa kwenye fikra zangu za miaka ijayo 5. Miaka ya sasa ni lazima uwaze 5 ijayo, ndio utajua kwamba baada ya miaka 5 sisi vijana tuliopo sasa na sisi ambao tuna umri wa kati tutafika wapi. Kwa hiyo dunia inavyosikia kwamba tunawezesha waandishi wa habari, watu wasishtuke, kwa sababu hawakushtuka wakati tunawapa bajaji, hawakushtuka wakati tunawapa bodaboda, hawakushtuka wakati tunawasaidia mama ntilie zaidi ya 300, hawakushtuka wakati tunawasaidia vijana zaidi ya 77,000, hawakushtuka wakati tunawasomesha wanafunzi 500, hawakushtuka wakati tunawasomesha vyuo vikuu wanafunzi kwa mara ya kwanza kwa mkoa wa Mbeya. Hawakushtuka. Kwa naamini hata hili hawatashtuka, wataunga mkono. Kwa naomba jamii nzima ichukulie kama tukio hili ni chachu cha mwanzo wa kuwawezesha waandishi wa habari kwenye misimamo ya kumiliki uchumi binafsi. Mimi na falsafa yangu, Ndele hawezi kuwa Ndele amefanikiwa kama wanaomzunguka hawajafanikiwa. Itakuwa ni mateso na usumbufu mkubwa sana. Kwa hiyo kwenye asilimia zangu za shukurani ni lazima niwakumbuke wanaonizunguka, na wanaonizunguka ni wale ambao unazunguka nao, hao waandishi wa habari. Sasa lazima tukubali kwamba ninapotoa sitoi kwa maana nataka kitu fulani, natoa kwa sababu ninataka nishiriki jitihada za wenzangu walionizunguka kuwasogeza sehemu fulani Angalau waseme brother, hata kama amefanikiwa na sisi ameshirikiana na sisi kutusogeza mahala fulani. Hiyo ndio hoja kubwa tulionayo. Kwa hiyo hoja kubwa, hata kesho akifanikiwa mwingine mwandishi wa habari akubali kubeba msalaba kwa ajili ya kuwasukuma wenzake kwenda mbele. Kwa hiyo hiyo ndio hivyo. Tofauti ambayo inakuja ni kwamba namna ambavyo tunafanya kwa namna tofauti kidogo. Mimi nimesema hili ni jukwaa la uchumi. Kama nimesema ni jukwaa la uchumi, ninaamini waandishi wa habari, hizi fedha ambazo mtapewa leo mtaenda kukopeshana nyinyi kwa nyinyi vizuri bila ugomvi, na baada ya miaka mitatu nitakapoanza kuangalia kwamba waandishi wa habari ambao tulianza, naona waandishi wa habari ambao wengi wanamiliki biashara. Dunia leo hauwezi ukaikimbia nje ya biashara. Mama yetu, Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa mara zote akitusisitiza tusubutu na tutumie fursa nzuri ya Tanzania hii aliyoifungua, Tanzania ambayo anaona kwamba ni Tanzania ambayo Watanzania wanaweza kumiliki uchumi wao wao wenyewe. Na mmoja wa Tanzania ambao wanaweza kumiliki uchumi wao wao wenyewe ni waandishi wa habari. Waandishi wa habari, tuoneshe dunia, tuoneshe Tanzania kwamba kutoka Mbeya tunaweza kumiliki uchumi wetu sisi wenyewe. Na nataka niwahakikishie, mimi mtoto wa mama ntilie nimeweza kumiliki uchumi na nyinyi mtamiliki uchumi. Nilikuwa namtania mtu mmoja nikamwambia, mimi sijalisi utajiri wala sijapewa utajiri, nimeutafuta kwa kupitia huo huo. Changamoto ni sehemu za mafunzo. Sehemu ukiwekewa changamoto, manake watu wanakuheshimu sana. Ukiona hujawekewa changamoto, watu wamekudharau sana. Kama unaishi bila changamoto, ujue huna thamani kwenye maisha yako. Lakini kama unaishi na changamoto, wewe ni mtu wa thamani sana kwenye maisha yako. Kwa ndio maana changamoto zinakuja, maanake changamoto zinalenga watu wenye thamani tu. Changamoto hazilengi watu wasio na thamani kwenye maisha yao. Kwa hiyo ukipita sehemu zote watu waliofanikiwa, unakuta ni watu wanaohadisia mikwaruzo ya maisha yao. Kwa hiyo nataka niwatie moyo kwamba ukiona wewe unaishi kwa kufurahiwa na kila mtu, ujue wewe bado hujaanza kuishi. Kwa sababu hata maandiko yameeleza Yesu Kristo mwenyewe hakukamilisha safari ya kutukomboa sisi mpaka alipokutana na changamoto ya kukanwa na kusalitiwa hata na ndugu zake walio karibu. Kwa hiyo changamoto ni sehemu ya ishara ya ushindi, kwamba unachokifanya kina thamani kuliko kitu chochote ambacho unakifanya. Kwa ukifanya jambo ukiona jambo hilo halipigwi changamoto, ujue hilo jambo uliache, halina faida kwako. Ukifanya jambo ukiona lina kelele sana, ujue hilo jambo ulilofanya umeshika penyewe. Kaza, pambana, beba moyo wa ujasiri na uthubutu, kwa sababu usiuonee huruma huu mwili. Huu mwili ndivyo ulivyo, una uoga mwingi, una uoga mwingi sana. Wakati fulani unaweza ukajiuliza, nilikuwa wapi wakati Ndele anafanya matambo haya akafika kwenye ngazi hii? Kumbe inawezekana ni uoga wako wewe mwenyewe. Kuna mahala ulikuwa unaogopa hata kuvuka, kumbe utakiwa uvuke hata ukwaruzwe kidogo, ili uelewe kwamba unapovuka uwe makini. Kwa nataka niwatie moyo wanahabari, mimi ni mwenzenu, nataka niwatie moyo. Moja, mtakapoanza biashara zenu msivunjike mioyo kabisa kabisa, na watu wasije kawabeza. Hakuna aliyeanza juu, wote walianza chini. Hayupo mtu aliyeanza anatembea, walianza wanatambaa, wakatembea, wakaanza kukimbia. Kwenye maisha ya biashara ndivyo inavyotakiwa kuwa. Kinachotakiwa ukibebe kwenye maisha yako ni ujasiri. Msifikiri kazi rahisi kusaidia watu, ni kazi ngumu sana. Kazi ya kwanza ambayo inabeba kwenye kusaidia watu, watu wanakuwa na mitazamo tofauti na wewe unavyowaza. Lakini ukisahau malengo makuu yaliyokuleta, utakuwa unaenda tofauti na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sikia sana sauti ya Mungu. Watu wote hapa mnaamkaga na tamaa. Hebu ifuatilie tamaa yako ina maana gani? Tamaa manake ni matamanio. Tamaa manake ni ndoto. Tamaa manake ni ile sauti ya Mungu amekuwezesha wewe ndani leo kwamba unatamani kumiliki kitu fulani. Sasa usipoitii ile tamaa yako, manake moja kwa moja wewe umeshindwa kutii ndoto yako. Kwa hiyo tuache uoga, na utakapoanza kupata hii fedha, wewe anza kuichukua hiyo fedha, Anza kupeleka kwenye biashara. Utakwama wakati fulani, utapata hasara, lakini huwezi kupata hasara miaka yote. Utaanguka kesho utaamka, utaanguka kesho utaamka, lakini mwisho wa siku baada ya miaka miwili mitatu utakuwa sio wewe ulioonekana leo. Niwaombe mkaitumie vizuri fedha hii, na mimi nimekubaliana na kamati kwamba kila baada ya miezi mitatu nitakuwa nafanya forum kuhakikisha kwamba hii fedha inakuwa taasisi, inabaki kuwa fedha ya taasisi inayowezesha watu wa jumuiya ya taasisi ya MJF. Sawa jamani? Kwa sababu MJF ni kubwa sana. Kwa hiyo lazima kila mtu ambaye atakuwa anachukua hii fedha lazima atakuwa anasimamia maadili na misimamo ya miongozo mliojiwekea wewe nyinyi wenyewe kwenye taasisi yenu. Msije mkatoka nje ya mstari na msifikiri kwamba yupo mtu ambaye atawatetea nje ya ninyi wenyewe kujitetea. Nyinyi wenyewe ndio mnapaswa kujitetea sana. Watu wengine watawaiga nyinyi matendo yenu ndio watakuja kuwasaidia. Lakini wakiona nyinyi mnavurugana hawataweza kuja kuwasaidia kwa sababu nyinyi nyumba yenu itakuwa imevurugwa. Niwaombe sana muungane sana na muwe na mipaka ya kuongea. Mambo ya taasisi yanaongelewa ndani ya taasisi. Mambo ya chama yanaongelewa ndani ya chama. Mambo ya taasisi huwezi kuongelea nje ya taasisi. Kwa moja ya jambo ambalo mpaswa kuliogopa ni kwamba swala la taasisi lazima lipewe heshima yake. Hii ni taasisi nyeti na taasisi imebeba wabobezi wanaopasha habari dunia. Watu ambao wamebeba sura ya habari ya mkoa wa Mbeya. Sasa ni watu ambao wanaheshimika na ngazi zote. Wakiona watu huku mnavuana nguo, watu hawatawaheshimu. Wataona kwamba watu wote mliopo hapa mko sawa na hicho kitu ambacho kinazungumziwa. Kwa jambo la kwanza ni kulinda heshima zenu. Mlinde heshima zenu. Pamoja kwamba kwenye mafanikio hapakosi kidogo marumbano. Na mnavyorumbana sana mkiwa kwenye vikao ndio mnaboresha sana. Msipolumbana maana hamboreshi. Nyie rumbaneni lakini mfike mwafaka kwamba mnataka kufikia sehemu fulani. Na ninukuu usemi wa Mheshimiwa Rais. Mara nyingi sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu anasema hivi, mara nyingi sana watu unapotaka kufanikiwa, watu wengi sana wanaibuka sana maadui, na hasa unapotaka kupanda kwenye mafanikio makubwa, pale ndio maadui wengi wanaongezeka. Kinachotakiwa ni wewe kujua unataka kufika wapi. Wewe lengo lako ni kufika pale ulipopapanga. Mwisho wa kunukuu. Hayo ndio maneno ya viongozi wakuu, wanajaribu kuwapa vijana kwamba msikate tamaa, hakuna jambo jepesi ambalo mmeweza kulifanya. Fedha leo mimi pamoja kwamba ni mtoto wa mama ntilie, lakini nimejaribu kutafuta fedha hii kidogo niwape muweze kujikopesha. Sijasema ndio mwisho wa kuwasaidia. Mimi nimeanzisha njia, nafahamu tutapata fursa ya kukutana na wadau wengi watakuja kuwasaidia, lakini hata mimi pale ambapo naona panahitaji sasa msukumo zaidi, na mimi nitaendelea kuweka msukumo zaidi. Matendo yenu ndio yatatusukuma sisi namna ya kufanya vizuri. Matendo yenu, fedha kidogo, kitu ambacho mmepewa mkakidhibiti vizuri, mtaonesha uaminifu huko nje. Lakini matendo yenu yakiwa tofauti, mtawasukuma watu wengi watarudi nje. Hebu naomba sana viongozi na wanachama wote wa MJF mkasimame kwenye uadilifu, mkasimamie kanuni, mkasimamie utaratibu bila kuangalia sura ya mtu. Watu kama wanapewa wanatimiza vigezo, mkawape na mkawafuatilie. Na wewe unapofuatiliwa, maana yake ufahamu hii fedha ni ya wote. Umepewa wewe ujiwezeshe, uchukue faida yako, urudishe mtaji wako uliopewa kwenye MJF. Lengo ni kwamba tulikuwa tunapata wapi sasa pa kupata hizo fedha. Sasa tumepata mfuko wetu una fedha, sasa tuanze kuchukua mfuko wetu badala ya kuhangaika huko nje. Ndio lengo ambalo tumerahisisha hapa. Sasa ili utune mfuko lazima tuwe na nidhamu ya matumizi ya fedha. Kwa hiyo niombe sana. Jana nilihudhuria sehemu fulani, nilikuta wanasoma kikundi kile, matumizi tu peke yake matumizi yani fedha walikusanya, natoa tu mfano, walikusanya kile kikundi walikusanya milioni 10 kwenye kikundi chao, lakini matumizi waliotumia ni 300,000 peke yake. Niliwapongeza sana, na mimi niliwaongezea mtaji. Niliwapongeza sana wale viongozi. Miezi 6 wamedhibiti matumizi ya fedha.
Niwaomba viongozi na nyinyi wa MJEF na hawa wanaosikiliza, ni lazima ukitaka kufanikiwa lazima kwanza ubane matumizi. Lazima ubane matumizi. Leo mimi nisingekuwa nabana matumizi, nisingefika mbele yenu leo. Nisingeweza kufika. Maana yake na mahitaji mengi na matamanio mengi, lakini lazima kuwe na vipaumbele. Kipaumbele changu kilikuwa ni kuwawezesha wenzangu wanaitwa MJEF, waandishi wa habari ambao niliwaahidi hapa kwamba Julai nitakuja kuwawezesha ili waanze kukimbizana na wao na uchumi wa huko barabarani. Nafikiri ilikuwa ndio lengo kubwa la wote. Niwashukuru sana kwa uvumilivu wenu. Nafahamu huko nje yanazungumzwa mengi, yanazungumzwa mengi ya kukatisha tamaa. Nataka niwaahidi mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi sio sehemu ya watu wanaokatishwa tamaa. Mimi ni sehemu ya watu wanaoshinda tamaa. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kabisa, mimi ni kaka yenu, ni ndugu yenu ambaye ninataka kuwaonesha sura zote za ngozi ngumu na zenye msimamo na zenye kusimamia kinachoamini. Mimi ndio nilivyo, na ndio maana hakuna ratiba niliyoivunja tangu nilivyoahidi. Mambo yote niliyoahidi ya mwaka huu nimeyatekeleza na namaliza leo hapa kwa mwaka nilioahidi. Niliahidi kuwasomesha wanafunzi wa vyuo vikuu, nimeshawalipia karo tayari na niliwaita pale. Niliwaahidi wakina mama UWT kuwajengea nyumba yao, nishawajengea nyumba yao, nimewakabidhi kwa mwenyekiti wa UWT taifa. Niliwaahidi waandishi wa habari kuwawezesha kiuchumi, natimiza leo tarehe 1 mwezi wa 7 ndani ya muda. Tarehe 1 mwezi wa 7 natimiza. Kwa Mungu apokee maombi yangu na Mungu apokee maombi yenu, kwa sababu tunatenda sawa sawa na mapenzi yake. Kwa mimi naamini hakuna wa kukata tamaa. Kama mimi nilisimama hapa nikaahidi na nimetekeleza kwa ratiba, ninawafundisha kufuata ratiba ya kutekeleza mnachokipanga. Kwa niwaombe na nyinyi mtakapokuwa mnatekeleza haya, mlenge sana kutekeleza mnachokipanga. Mnaweza msiwe kama Mwaselela, lakini hebu yale mambo machache uliyoyapanga kwenye maisha yako uyatekeleze. Ikifika muda unavyoassess, unavyojadili mpangilio wako, unajua umetekeleza mangapi, hujatekeleza mangapi. Acha visingizio, kwa sababu kama ni changamoto hata mimi yananipata, hata kama ni matatizo hata mimi napatikana. Lakini nini nilimwahidi Mwenyezi Mungu? Nilimwahidi Mwenyezi Mungu kwamba waandishi wa habari Julai nitatekeleza kuwainua kiuchumi. Hakuna sababu nyingine itakayonizuia kwa namna nyingine yoyote. Nimeahidi na nimetekeleza. Tumshangilie Mungu. Kwa nilitaka nianze na hayo kwanza kuwapa moyo, lakini tunakotaka kwenda sasa, nataka niwafundishe jambo moja. Mkitaka kufanikiwa, wala usije ukanigugo mimi labda nafanikiwa kwa njia gani. Maana leo nimeenda sehemu fulani wakasema, tell us Mwaselela, unatumia njia gani sana kufanikiwa? Mimi njia ninazotumia ni tatu tu, niwaambie kuanzia leo. Njia ya kwanza ni kuhimili vishindo. Kuhimili vishindo, mimi niko tayari kuwapoteza watu wote, lakini sio kupoteza malengo yangu. Mmenielewa? Niko tayari kuwapoteza watu wote, kwamba bora wakanichukia wote, lakini nisichukiwe na yale malengo yangu, kwa sababu mwisho wa siku malengo yangu ndio watu wenyewe. Mmenielewa vizuri? La pili, huwa natengeneza kitu kinaitwa malengo ya mwaka na ya miezi 6. Malengo ya mwaka yapo yanayohusu jamii, yapo yanayohusu mimi, yapo yanayohusu familia na yapo yanayohusu taifa langu. Kwa lazima niyatekeleze kwa utaratibu wa kuvumilia. Wakati fulani, wakati unatekeleza yale malengo, inaibuka kelele, zinaibuka sauti, zinaibuka sauti za kukatisha tamaa, lakini unajiuliza mambo mawili: nani aliyeahidi? Nani aliyepanga? Ni mimi ndio niliyepanga. Nilimwahidi nani? Mwenyezi Mungu. Nao hapa kina nani? Ni watoto wa Mungu. Lazima nitekeleze. Kwa namna nyingine, lazima mkikutana muulizane maswali. Kilichotukutanisha hapa ni nini? Malengo makuu yetu ni nini? Mkimaliza hayo mtafanya vizuri. Makwaruzano sio malengo makuu. Kukatishana tamaa sio malengo makuu. Kuanza kumbeza mtu sio malengo makuu. Yaani, kwa nini umbeze mtu? Kwa nini umbeze anayesubutu? Kwa nini? Kwa nini wewe umbeze mtu ambaye ameamua kununua baskeli, ameanza kuenda Mwanjelwa na baskeli? Unasema yani ndio maendeleo haya? Mwache kwanza uone mwisho wake, kama unaona ataishia na baskeli tu.
Atatoka kwenye baskeli ataenda kwenye bodaboda, atatoka bodaboda ataenda kwenye bajaji, kutoka kwenye bajaji ataenda kwenye kenta, kutoka kwenye kenta ataanza kumiliki magari mengi. Hayo ndio hatua, hizo ndio hatua kubwa za kufanikiwa, ni kusimama kwenye njia yako uliyojipangia na Mwenyezi Mungu. Kwa mnaenda huko sasa kwenye kukopeshana, mwenyekiti, muende kwa sura ya hekima, na nyinyi mnaokuja kuchukua kwenye kikundi chenu muende na sura ya hekima. Lakini la pili, wale ambao hamna biashara mpate muda mjifunze, mjifunze vizuri. Lakini wale ambao mnataka kujifunza, tuweze tukajifunza hata leo. Wale ambao mnataka kuanza, mwanze kwa hekima. Tunaona huko serikali inajitahidi sana kuwezesha vijana, lakini wakati fulani sisi wenyewe vijana tumekuwa hatuoneshi uaminifu mbele ya zile fedha. Mmeelewa jamani? Tuwe wa kweli. Unajua tusipende tu kuongea upande mmoja. Tumekuwa sio wakati fulani hatuoneshi, lakini sijui mimi changamoto ni nini, lakini mimi naamini vijana wengi tukisimamia malengo yetu, hata hizi changamoto ambazo tunaziona zitaondoka. Lakini la pili, kutafuta marafiki waliofanikiwa. Wakati fulani tunakosa tu, tunataka marafiki ambao wanatushangilia peke yake. Tutafute na marafiki wanaotukosoa. Tutafute na marafiki ambao wao watatuona kwenye sura nyingine. Tusipende tu na marafiki ambao wao kila siku watakuona wewe uko sahihi. Hapana, hata wale marafiki ambao wanakukosoa nafikiri ni marafiki wazuri. Kwa hiyo tusijitenge sana na dunia. Dunia inataka uwe tayari kupokea changamoto, lakini uwe tayari kuzirekebisha changamoto, na uwe tayari kujua kwamba haya nimeyasababisha na haya sijayasababisha. Uwe tayari kabisa, kwa sababu lengo la watu kusema kwamba hili umefanya hivi, umefanya hivi, ni lengo la watu kukujenga. Hamna mtu ambaye ana lengo la kukubomoa. Kwa tuwe tukubali kupokea maoni ya watu wengine ili tuweze kufanya vizuri. Mimi leo Ndele Mwaselela ninamiliki shule hizi mbili, na sasa hizi ninavyoongea niliahidi mwaka jana nitatenda jambo lingine. Mwezi huu tarehe 20 nafungua nasari nyingine mpya ESO hapo. Hamuoni kwamba Mungu anabariki? Tunafungua nasari ya kisasa ESO hapo mpya kabisa tarehe 20 mwezi wa 7. Wakati natenda kwa wengine na kwangu natenda. Nilisema mbele ya kadamnasi ni lazima nisimamie hayo matendo. Hamuoni kwamba huo ndio ualimu mzuri? Sasa mimi sijazungukwa na watu wanafiki, nimezungukwa na watu wa kweli ambao kila siku huwa wananiambia hili hapana, hili ndio, hili tutaenda hivi, hili tutaenda hivi. Na ndio maana wakati wanasema gari nikasema hapana, tujadiliane na kamati yangu ya uchumi na fedha. Tulipojadiliana tukakumbuka kwamba waandishi wa habari tukiwapa gari hakuna mtu wa kulilinda lile gari. Tukasema lakini gari litakuwa jambo ambalo litatuletea shida kumfikia mmoja mmoja kwa haraka kukopa. So mahesabu yake yana shida. Mpaka kusanye gari ifikie milioni 10, maana yake hilo gari litakuwa limepata changamoto nyingi sana. Kwa hiyo nikasema hapana, hebu tugeuze gari liwe kwenye swala mengine ya fedha. Kwa angalau fedha zitawafikia watu wengi kwa wakati mwingi, kwa wakati wa haraka zaidi. Si ndivyo waandishi? Kwa sababu gari, namna supervision ya gari ni tofauti kidogo. Lakini hii mikopo ambayo mtaanza kukopeshana nyinyi hapa, lile karasha letu ahidi mheshimiwa mbunge, tunaweza sasa kulitumia, faida ambazo mtazipata humu mtaenda kuzipeleka kule kwenye karasha lenu, mtaajiri kikosi kazi cha kutengeneza kule kwenye karasha lenu. Kwa mtakuwa na multipurpose projects, mtakuwa na miradi mingi. Jana nilikuwa naongea hapa na viongozi wenu kwamba tutaenda hata Mbarali kulima, tutaenda hata Kyela kulima, tutatumia kila fursa ya mkoa wa Mbeya sisi waandishi wa habari wa Jukwaa la Uchumi kupenyeza fursa zetu humo ndani, na inawezekana na inatekelezeka. Kwa hiyo tuliona kwamba hapana, watu wengine sema amebadilisha zawadi nani ahadi. Mimi ndio niliyetoa ahadi na mimi ndio mlezi, siwezi kuwapa ahadi alafu nikawapa vitu ambavyo najua vitakufa. Mimi ndio niliyesimamia na mimi ndio nitakaye, mimi ndio niliyewabeba kwa namna ya maumivu na namna ya kupata lawama, na nimeamua kujibeba hivyo. Na mimi kwa sababu ni kijana mwenzenu, mimi niliwaambia kitu kimoja, tutabebana sisi kwa sisi kwanza, alafu wengine watatukuta barabarani tukishabebana. Sawa jamani? Kwa hiyo lazima tukubaliane. Na mimi ni kijana, nimetoka, mimi ni mmiliki wa online TV, kwa ni mwanahabari. Kwa lazima nianze kuangalia watu wangu wa karibu.
Tunafanya nini? Kwa niwaombe sana mwenyekiti, nitakapokuwa na wakabidhi fedha hizi, wengine wanasema sitangazi, sitatangaza, nitawaonesha tu hapa. Sitatangaza kwa interest yangu mwenyewe, lakini kwa interest yenu wenyewe. Sawa jamani? Hiyo amount sitatangaza kwa sababu tuko hewani. Nitawapa hapa, sitangazi na nyinyi hamruhusiwi kutangaza kwa sababu huu ni mfuko wetu wa uchumi wa mkoa wa Mbeya, MJEF. Sawa jamani? Sio matangazo ya watu wengine. Ni kwamba tumepata fedha zinaingia kwenye mfuko, mtaziona hapa, zitakabidhiwa, lakini sio matangazo. Wakitaka kujifunza watu wengine waje wajifunze hapa. Sawa jamani? Mbona mshangilii? Jamani, mimi nafikiri ni mkweli, na ukitaka kuishi na mimi ukubali mambo mawili. Moja, ukubali kwamba unaishi na mtu ambaye huwa ninataka tuishi na watu ambao hawana unafiki wa chembe hata moja. Lakini la pili, sipendi watu ambao leo wanazungumza hivi, kesho wanazungumza vile. Hayo ni maisha mabaya sana. Hayo ni maisha mabaya sana. Kwa hiyo sijajua mmeandaeje utaratibu wenu, lakini nataka muelewe MJEF ni chombo ambacho kinabeba jukwaa la uchumi. Sawa jamani? Jukwaa la? Kwa hiyo sio fedha ya Lengwa, sio fedha ya Kakulu, wala sio fedha ya Meli, wala sio fedha ya Upendo. Ni fedha ya MJEF. Na mimi mlezi wenu naichungulia. Mkitumia vibaya naiblock pap. On the spot, naiblock pale pap. Lazima itumike kwa malengo ya kuinua kikundi chetu cha MJEF. Sawa jamani? Na mkitoka hapa sasa mtafanya vizuri. Kwa hiyo Ndabila, sogeza sogeza anwani yetu ile. Sogeza sogeza anwani yetu. Kwa hiyo waandishi wa habari, mimi nashukuru, lakini mwisho nishukuru mambo yafuatayo. Moja, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu. Nyie wengi mnafikiri kwa nini namshukuru? Mnafikiri kwa nini namshukuru? Kujidai kwangu kote huku, kuendelea kwangu kote huku bila mkono wa Mheshimiwa Rais huwezi kujidai. Mimi leo niko salama, ninafanya vizuri, biashara zangu zinakwenda vizuri. Mheshimiwa Rais anajua kwamba kuna kijana wake yuko Mbeya pale anahangaika na maisha yake na maisha ya vijana wenzake. Sawa? Ulinzi ambao tunaupata huu chini ya mkuu wa mkoa wa Mbeya ndugu yetu Homera, maana ni delegation ya Mheshimiwa Rais. Kila ambacho tunakifanya hapa ni delegation ya Mheshimiwa Rais. Haya ambayo tunayazungumza hapa zote ni delegation za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo yote haya tunayafanya, tusingeweza kufanya vizuri kama mimi ningekuwa na mazingira magumu ya biashara. Mazingira mazuri aliyoweka Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu ndio yanayonipa mimi nguvu ya kusaidia watu wengine kule chini. Ameweza kutuwezesha sisi wafanya biashara. Na wengi nikiongeaga hivi hawaelewi. Mazingira ambayo ameyafanya kwenye biashara Mheshimiwa Rais ni mazingira haya makuu mawili, kama muelewi. Mimi ni mfanyabiashara. Amefanya jambo moja, debate ya kati ya mtoza kodi na mtoa kodi. Ilikuwa inawaumiza sana watu. Inafika mahala watu walikuwa wanafungiwa tu akaunti tap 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 tap. Sasa mimi nimekuwa kinara wa kuongea kwenye vyombo vya habari mara nyingi sana kwamba TRA walikuwa na utaratibu mbovu wa kukusanya kodi ambao Mheshimiwa Rais akaudhibiti siku anafungua bunge na siku anahutubia taifa kwamba nataka kuona kodi ya halali, kodi ya utaratibu, lakini bila kufungia akaunti za wafanyabiashara. Angefungia akaunti za wafanyabiashara kina Mwaselela leo msingepata uwezeshaji huu, tungekuwa tunaanza kuhangaika na stress. Umeelewa jamani? Ndio maana sisi au mimi Mwaselela siwezi kufanya jambo bila kumshukuru Mheshimiwa Rais na kumwombea afya njema na matamanio yake yakawe mema na muda wote akatimize matamanio yake, na Mungu aendelee kumpa afya na maisha mazuri na maisha marefu. Nasema si kwa sababu ni Mheshimiwa Rais, nasema kwa sababu ya dhamira yake kwetu sisi ambao tunahangaika na maisha kila siku. Mimi nimeona wakati naanza kusajili shule, ninavyoendesha shule, nimekutana, nyinyi hamkutani na taasisi nyingi, mimi nakutana na taasisi nyingi. Mambo yamebadilika. Hakuna sasa chenga chenga. Ni A ni A, B ni B. Na watu saizi kama ni kodi mnaweka mezani, bwana shilingi kadhaa, haya sawa, nitalipa kwa awamu ngapi? 1, 2, 3. Hayo ndio mazingira wafanyabiashara waliyataka siku zote. Kwa hiyo hili mimi peke yake nimesema nitakuwa balozi wake, nitamsemea popote na nitalifafanua popote. Lakini hata hii kurahisisha mama zetu, leo hii mwenyewe mnasomesha, mimi namiliki shule. Moja ya changamoto ambayo tunaipata wakati fulani, Unakuta mtoto amefiwa na wazazi wake moja kwa moja. Swala la karo linakuwa swala zito sana. Lakini mmeona saizi ameweza kutoa karo kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6. Mimi naona amewasaidia ndugu zangu wa kule Iyela, ndugu zangu wa kule Mwanza, ndugu zangu wa kule Kigoma, ndugu zangu wa kule Iringa, ndugu zangu wa Njombe, wa Songea, wa wapi, wa ambao wakati fulani kumbe sisi leo mmeona badala sasa kuwasomesha hawa, tulikuwa tunawasomesha hapa serikalini. Mwaka 2018 tulitisha harambee hapa na Mheshimiwa Spika ambaye ni sasa ni Spika, mbunge wa Mbeya mjini enzi zile. Nilichangia mimi zaidi ya milioni 10 na nafikiri kwa ajili ya watoto. Baadaye nikachukua watoto wale 30 kuwasomesha. Wale walioenda serikalini nikawalipia karo na bima. Leo Mheshimiwa Rais ametoa zile ada, amei withdraw kwamba watoto wakienda form 5 serikalini wasome bure. Mimi kwangu naona amenisaidia sana mimi kama mwananchi. Lakini ametusaidia sana. Madarasa aliyojenga mliona, Lengo alikuwa ni shahidi. Kila sehemu tukienda tulikuwa tunakuta changamoto ya madarasa, changamoto ya madarasa. Haya ambayo tumesema tumeyajenga. Ikiwa kila mwaka ukienda ofisini kwetu unakuta barua za maombi zaidi ya milioni zaidi ya 80, 90, 100 zinaomba namna ya kusapoti madarasa yale mazuri. Leo hii Mheshimiwa Rais ameenda ameyajenga yale madarasa, ameweka madawati, ametupunguzia sisi. Si ajabu hizi fedha ambazo tunawapa leo nyinyi hapa tungeweza kuzipeleka kwenye miundombinu ambako rais amezipa. Mpigieni makofi Mheshimiwa Rais. Nimejaribu kueleza kwa kitaalamu zaidi. Kwa hiyo hizo ndio sifa za Mheshimiwa Rais. Lakini niwapongeze wadau ambao walitusapoti, na hapa niwataje moja kwa moja. Nimpongeze mkuu wa mkoa wa Mbeya, alitusapoti, tumpigie makofi. Baada ya kuanzisha wazo hili alitusapoti Mheshimiwa Juma Zuberi Homera. Lakini nimpongeze Mheshimiwa Spika mbunge wa Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson, naye alitusapoti, tumpigie makofi mengi namna hiyo. Tumpongeze vile vile Mheshimiwa Kasaka Masache Kasaka ambaye naye alitusapoti kwa kutupa hilo karasha, na hapa nafikiri alikuwepo, na baada ya tukio hili maana akisharudi kutoka bungeni mimi nitawaongoza kwenda kuliona hilo karasha ili nisimamie mwanze kulifanyia kazi, kwa sababu saizi mmejaa hela zipo. Mheshimiwa Suma Fyandomo aliyetuchangia, nimeona niwatamke na niwataje na muwaoneshe michango yao na muwafanye appreciate. Watu wanaofanikiwa wanathamini michango ya wenzao kwanza. Kwa hiyo hiyo ndio hoja ambayo nataka, lakini wapongeze wadau wote wa mashirika mbalimbali na wadau wetu waliotuunga mkono MJF. Mwenyekiti ndio anayeongoza, mimi kwa level yangu nimewataja hao. Kwa hiyo mimi nashukuru sana mwenyekiti, ninaomba niseme sasa, sijui watu ambao mko live, bado mko live? Tunaendelea. Haya. Sasa leo wana Mbeya nafikiri tuko live. Haya nilikuwa nazungumza, nimezungumza nikiwa live moja kwa moja. Na maana yake inaweza kuwa nahutubia mkoa mzima sasa. Kwa haya yote hizi pongezi ziende kwa pamoja. Na hizo clip tuzipate ili kama mtu hajasikia tutazirusha tena. Kwamba wasiseme labda hatujatambua michango yao. Tumetambua na tunaendelea kuwathamini. Na Mungu awabariki pale walipotoa, pale waliposhikilia, Mwenyezi Mungu atawabariki mara 200. Na mimi naamini waliniunga mimi mkono ndugu yao, rafiki yao. Ninaamini kwa hiki walichokifanya Mungu hatawaacha hivi.